Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa na rafiki unayenisikiliza na kunitazama katika chaneli yako pendwa ya Songambele TV. Ninapenda kukukaribisha katika mada yetu nzuri katika wasaa huu inayosema Mungu na ahadi za mafanikio. Mungu na ahadi za mafanikio. Kabla ya kuendelea zaidi, ni kualike tupate kuomba. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa wasaa huu ambao umetupatia mada nzuri ambayo tunakwenda kuiangalia. Ombi letu tuongoze tukapate kuielewa. Tutakapokuielewa iweze kutusaidia katika kusonga mbele katika maisha yetu tukikutegemea Mungu wa mbinguni. Kwa jina lako Yesu, amina. Mungu na ahadi za mafanikio. Zipo ahadi nyingi ambazo Mungu aliahidi kwa watu wake katika kuwapatia mafanikio kama matokeo ya wao pia kufanya iliyo sehemu yao, kama vile kuwa waaminifu katika kumtolea Bwana iliyo sehemu yake, pamoja na kufanya kazi kwa bidii. Baada ya kufanya iliyo sehemu yetu, Mungu huwa ni mwaminifu siku zote kufanya iliyo sehemu yake, hasa pale pia tunapomsihi kwa unyenyekevu kutimiza iliyo ahadi yake kwa njia ya maombi, si kwa sababu pengine asipokumbushwa hivyo hatofanya. La hasha, ila ni ili kuimarisha imani zetu kwa njia ya maombi, hasa pale tunapomuomba na kutusikia na kujibu maombi yetu. Baadhi ya ahadi hizo kati ya nyingi ni kama ifuatavyo. Ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 15 mstari wa 6, anasema, katika nyumba ya mwenye haki mna akiba nyingi, bali mapato ya mtu mbaya huwa ni taabu tu. Lakini ipo ahadi nyingine ya mafanikio katika kitabu cha Mithali sura 22 mstari wa 4, anasema, thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Bwana ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Lakini ipo ahadi nyingine katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa 9, anasema, na Bwana Mungu wako atakufanya uwe na wingi wa uheri katika kazi yote ya mkono wako, katika uzao wa tumbo lako, na katika uzao wa ng'ombe, na katika uzao wa nchi yako, kwa kuwa Bwana atafurahi tena juu yako kwa wema, kama alivyofurahi juu ya baba zako. Ahadi nyingine, rafiki na mpendwa unayenisikia na kunitazama, ni katika kitabu cha Isaya sura ya 30 mstari wa 23, anasema, naye atatoa mvua juu ya mbegu zako upate kuipanda nchi hii, na mkate wa mazao ya nchi, nayo itasitawi na kuzaa tele. Katika siku hiyo ng'ombe zako watakula katika malisho mapana. Rafiki, ahadi nyingine kati ya ahadi alizotoa Mungu wetu wa mbinguni za kutufanikisha ni katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 13, anasema, tena ni karama ya Mungu kila mtu apate kula na kunywa na kujiburudisha kwa mema katika kazi yake. Ahadi nyingine rafiki, na katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 11 hadi 13, anasema, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uheri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa mifugo yako na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako kwamba atakupa. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mkono wako. Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutakopa wewe. Bwana atakufanya kuwa kichwa, wala si mkia, nawe utakuwa juu tu, wala hui chini, utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako Nikuagizayo hivi hukuyaangalia na kuyafanya. Ahadi nyingine katika kitabu cha Mhubiri sura ya 5 mstari wa 19 anasema, tena kwa habari za kila mwanadamu ambaye Mungu amempa mali na ukwasi, akamwezesha kula katika hizo na kuipokea sehemu yake na kuifurahia amali yake, hiyo ndiyo karama ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini ahadi nyingine katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 28, nawe utakusudia neno nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Ahadi nyingine katika kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 18 hadi wa 19 anasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam, utajiri udumuo na haki pia. Matunda yangu hupita dhahabu, naam, dhahabu safi, na faida yangu kupita fedha iliyo teule. Ahadi nyingine rafiki mpendwa, katika kitabu cha Zaburi 112 mstari wa 3, nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Ahadi nyingine rafiki, katika kitabu cha Ayubu sura 22 mstari wa 24 hadi 25 anasema, nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito, naye Mwenyezi atakuwa hazina yako, atakuwa ni fedha ya thamani kwako. Bwana asifiwe sana. Ahadi nyingine rafiki ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 11 mstari wa 15 anasema, nami nitakupa nyasi katika mavue yako kulisha wanyama wako wa mifugo, nawe utakula na kushiba. Lakini ahadi nyingine katika kitabu cha Zaburi 128 mstari wa 2, taabu ya mikono yako hakika utaila, takuwa heri na kwako kwema. Ahadi nyingine katika kitabu cha Isaya sura 65 mstari wa 21 hadi 23, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga na kukaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Ahadi nyingine ni katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mstari wa 2 hadi wa 6 anasema, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, ubarikiwa na utokapo. Mungu akubariki sana rafiki na mpendwa uliye unayenisikia na kunitazama. Hizi ndizo ahadi ambazo Mungu amezitoa kupitia neno lake, ambazo mimi na wewe mpendwa na rafiki tunapaswa kuziamini. Tunapoendelea kumtegemea Mungu, hakika atatimiza ahadi zake katika kutufanikisha kama alivyoahidi. Nikualike tupate nafasi ya kuomba tena. Mungu mkuu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa mada nzuri ya vile ambavyo umetupatia ahadi za kutufanikisha. Haijalishi sasa hivi hatuoni mafanikio, lakini tukidumu kukutegemea, tukidumu kukuamini, ahadi zako utazitimiza kwa wakati wako ambao hutakuwa umechelewa. Tufundishe namna ya kusubiri ahadi zako za kutufanikisha. Tusitumie njia za mkato ambazo hazikupendezi eti kwa sababu tunaona ahadi zako zinachelewa kutimizwa na wewe. Tunaomba utusaidie kupitia mada hii nzuri, tukapate kuzisubiri ahadi zako siku zote za maisha yetu, kuhusiana na kutufanikisha, maana mafanikio yanayotoka kwako ni mafanikio ya milele. Asante kwa sababu utatusaidia Mungu, kwa jina lako Yesu, amin.